Hi guys, natumai wote ni wazima kabisa. Leo tutaendelea na ile Django Framework part 2. Tutajifunza zaidi kuhusu Django Framework na inafanya kazi gani zaidi na zaidi na zaidi. Hapa tayari tuliishia pale ambapo the installation of Django worked successfully, na tulipata hii page ya mwanzo kabisa ambayo ndio ya Django, ile wanasema the default page. Sasa tuendelee, tuliishia hapa baada ya kutengeneza, tulitengeneza Aban Shop ambayo ndio project mama, tunasema ni ile mwalimu anakuwa na manage wanafunzi of course. Sasa hapa maana yake tunatakiwa kitu kingine tutengeneze kinachoitwa applications. For example, ile youtube.com inakuwa ina applications, a lot of application, for example user applications, mtu anajikuta una account yako mwenyewe. Kuna application nyingine ambayo ni ya studio, ya kuedit, ya kufanya nini. Sasa ni mfumo wa namna hiyo, na kihistoria yani kwamba YouTube nayo pia imetumia Django framework katika kutengeneza site yake na website za aina nyingi. Kwa hiyo unakuta hii kazi yake ni kurahisisha mambo, yaani unakuta wewe ni idea yako tu unayo una implement. Sasa kutengeneza application hapa tutarudia tena, tutaichukua ile integrated terminal kwa control J, then tutatengeneza kwa kutumia ile utility ya manage.py Python 3 as always, kama ulivyokuwa unafanya mtu wa window Python peke yake, manage.py, manage.py, then tutasemaje? Start up, start up, ile ilikuwa start project I think. Sasa hii start up, then tutasema labda product app, product app, then press enter. Anasema Python 3 can't open a file, na hii kwa sababu nimekosea hapa, nimeandika manage comma py, that is my bad. Kwa tutasema manage.py dot py, then kama unavyoona hapa kuna file ambayo ni la product app limetengenezwa, ni folder of course, ni package hii kwa sababu ya init.py inaonyesha kama hii ni package, na kuna package nyingine, yani package ndani ya package ya migration ambayo ipo ndani ya product app package. Hii ni kwa ajili ya database na tutajifunza mbele tukishaanza database. Na hii ndio product app ambayo ina haya mafaili. Kuna faili la migration, ile folder la migration na mambo ya database, na kuna init.py inakuonyesha hii ni package. Lakini pia kuna admin. Admin.py ni faili ambayo linahusika kwa kuhusiana na mambo ya administration of course. Kwa hiyo ni site, hii ni fold, ni faili ambalo litakuwa zile configuration zote zinazohusiana na mambo ya admin tutaconfigure hapa. Lakini pia kuna apps.py. Hii apps.py inahusika katika mambo ya app configuration of course, kwa sababu kila kitu kinachohusiana na mambo ya database nini yote yanahusiana na mambo ya app, basi hapa ndio inahusika. Mfano angalia hii application configuration zake zote zipo hapa. For example hapa mambo ya kwamba database zinatokea wapi, zinatokea katika mfumo huu database.models, lakini pia name la folder letu limeandikwa humu. Kwa hiyo hii ni configuration ya application. Kama unaona name yake ni product app na name yake ni product app. Lakini pia kuna models.app. Hii sasa ndio faili ambalo la kwa ajili ya kuconfigure database zetu zote tuna configure hapa. Lakini pia kuna test.py, hii ni kwa ajili ya kufanya test case. Lakini pia kuna views.py. Views.py maana yake ni kwamba hii ndio faili ambayo litahusika pale ambapo zile page zote ambazo tunataka zioneshwe katika website zetu sasa ile functionality, yani kwamba page inafanya kitu gani, inafanya hichi, inafanya hichi, database zinaenda wapi. Hapa hii ndio functionality zote zitatumika kwa hii views. Kwa hiyo hapo ndio hii, haya ndio mafaili ambayo yametengenezwa na product yetu. Lakini kama nilivyokuambia kwamba product lazima awe, yani huu ni kama mwanafunzi, kwa hiyo lazima atambulishwe, yani lazima awe registered katika project. Kwa hiyo kufanya hivyo maana yake tutaingia kwenye setting.py kwenye project yetu, ama ndo mwalimu tunaenda kumwambia kwamba tuna mtu ambaye yupo anataka kujiunga na klasi yetu. Kwa hiyo tutakuja tutaambia kwenye zile installed app kwamba kuna application ambayo ipo, utamwambia installed app inaitwa product app, utamwambia inaitwa product app. Then kwa sababu hii ni list tutasema comma, then product app itakuwa registered, ipo ndani ya project. Then baada ya hapo tunatakiwa tuunganishe, yani maana yake tumuunganishe huyu product app tumuunganishe na project yetu, yani awe connected.
Kwa hivyo connected maana yake tutatumia hii urls.py. urls.py hii ndio faili ambalo lina connect mwanafunzi, maana yake linamwangalia mwanafunzi, lina manage. Kummanage vipi? Sasa ndo anasema namna ya kuconfigure hii. Configure maana yake tuta configure kwa namna hii, kwa sababu unakuta hapa tunataka to include another URLs configurations. Kwa URLs configurations hizi itatumia step mbili. Step ya kwanza ni kuimport include. Hii ni step ya kwanza, tuna import include function ambayo ipo wapi? Ipo kwenye django.urls, import include. Na hapa tunaona from django.urls import include. Hapa kasha import path. Kwa sisi ni kuweka tu koma ku import include. Maana yake tunataka tufanye kitu kinachoitwa nini? Tunataka tuunganishe kati ya Urban Shop na product app, yani aweze kuwa ana manage vizuri. Kwa hiyo kutumia include, step ya pili nasema add a URL configurations, ambao katika nini? Katika URL pattern ambayo ni hii URL patterns. Ni URL patterns, si URL, yani usiandike unachotaka wewe, ni URL patterns. Kwa hiyo baada ya hapo unaunganishaje? Unaandika path function, then path function ina nini? Ina route, inataka route, lakini pia inataka views na inataka keyword arguments. Hizi ni option na vitu vingine. Kwa hiyo tutaanza route ipo vipi? Route unaangalia mfumo wa admin umeandikwa hivi. Kwa hiyo route yako unaandika unavyotaka, lakini lazima mwisho iwe na backslash ama forward slash I think. Kwa hiyo utaandika labda mimi nataka iandike product. Kwa route zote ambazo zitaanza na product slash zitaangaliwa katika nini? Zitaangaliwa katika include, itaangaliwa katika include. Then include una include vipi? Unaandika sasa ile application yako .urls. Kwa application yetu inaitwaje? Inaitwa product app. Product app dot urls. Lakini kumbuka hizi zote zimekuwa wrapped katika nini? Katika string. Hapa nimekosea, tumekuwa naandika product.urls, ndani ni product.urls zipo ndani. Then hii kumbuka ni list, kwa hiyo utaweka koma kuashiria kwamba kuna list nyingine inaweza ikaja. Tuki save hapo sasa hivi moja kwa moja, lakini sisi tukiangalia, je, kwenye product app hii package yetu ndani kuna URLs file? Tuangalie hapo, unakuta kote hapa hakuna URLs file. Kwa hiyo ili mradi iliwepo, maana yake tunatakiwa tulitengeneze hapa, tutaandika urls.py. Unaweza kuona ni mambo magumu, lakini kiufupi kabisa hii ndiyo syntax. Yani ni fupi na ukishamaliza hapo utaielewa na itakuwa ni second nature. Yani utakuwa umeizoea, mwisho wa siku utaona, kwa sababu hii ni syntax, kwa sababu framework inakuwa tayari watu washai develop. Kwa hiyo kazi yako ni kufuata tu syntax na mambo yako yanaenda sawa sawa kabisa. Kwa hiyo tukiandika urls.py na urls.py inatakiwa vile vile kwamba from, uiandike from django.urls, maana yake URL zote, na import ni na import path. Path function natakiwa niwe nayo. Kwa hiyo path function itafanyaje? Na vile vile unafuata mfumo wa URL ya project, yani ya yule mama yake huyu application unamfuatia, yani ule mfumo wake. Kwa hiyo kama vile kawaida from django to URLs import path, then ana URL patterns, utaandika URL patterns, then it is a list, kwa ni list, then path function. Path inahitaji kitu gani? Path inahitaji route. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyu application hapo tuki start itaenda kuangalia, je, kwamba nimeambiwa path yoyote ama route yoyote itakayoanza pale kwenye hapa kwenye URL, route yoyote itakayoanza slash product, slash product nifanye nini? Ndio itamwambia. Kwa hapa sisi hatuna. Kwa hiyo tutarudia, tutaacha ile ile. Sasa tukisema slash product, slash product manake ataenda taangalia, slash product nifanye nini? Anaambia ukiona slash product inaenda kwenye URLs hii, inaenda kwenye faili hii. Kwa hiyo ataenda kwenye product ambayo ndo product hapa, then ataenda kwenye URLs. Akija akifika hapo kwenye URLs anakutana from django.urls path, then atakuta URL patterns, okay. Ataangalia URL path yake ni ipi sasa? Path yake ni ipi? Utaambia path yake mwenye path hii.
Mwenye path hii natakiwa labda nitaandika labda path hii itakuwa labda jina for example, kwa slash, kwa sababu ukiandika tu hapa, ukiandika route natakiwa na iwe na hiyo forward slash I think. Kwa baada ya hapo utasema path inahitaji nini? Inahitaji route, lakini pia inahitaji views. Sasa views, ukiangalia views maana yake inahitaji views ambayo ndio itaonyesha kwamba hiyo page iko wapi. Kwa kufanya hivyo nasema tunaandika ile views, ile ni folder, ni file .py ambayo ndio lipo. Tunasema views dot, for example hiyo page function yake inaitwa index for example. Kwa moja kwa moja hapo tutaweka koma kuashiria hii ni list, inaweza ikaja URL nyingine. Kwa hapo utaangalia anakuambia views not defined. Kumaanisha nini? Pylance ndio kawaida yake. Yaani Pylance huyu ni program ambayo ipo tayari baada wakati na install installation extensions za Python, Pylance ilikuwa installed nayo. Kwa hiyo unakuta Pylance anakutana anatupa warnings, anatupa error namna hiyo. Kwa hiyo unakuta kwa sababu haijakuwa define, tufanye nini iwe define? Na sisi tunayokusudia views hii ni hii ndio tunayokusudia kwamba huyu index function ndo anatakiwa aweze kuiita hiyo route. Kwa kufanya hivyo itabidi tumwambie hapa okay, from dot. Maana from dot tunaambia nini? Yaani katika path hii hii kwamba huyu URLs huyu yupo kwenye product app. Kwa hiyo nataka kwenye hii hii folder hili import views. Unaona tukiandika tu views nakwambia okay yupo huyu. Kwa hiyo unakutana kwamba okay views ni module ambayo yupo ndani ya folder ile ile. Kwa hiyo unakutana na views naye yupo hapa amesoma pia. Kwa hiyo hamna tatizo. Kwa hiyo views sasa hivi yupo. Lakini pia tukisave hapa bado tatizo litakuwepo kwa sababu tukiangalia kwenye views hiyo ambayo tumei refer hatuna chochote na hatuna hiyo index. Kwa hiyo ili mradi tuwe nayo tutasema ni tutatengeneza function kama unavyojua kutengeneza function katika Python ni kuandika def function, then tutasema index ambayo ndio function tulokusudia, then tutapass hapa request. Hii ni just ni parameter ambayo ni muhimu vyovyote tutakavyoandika, lakini nimeandika tu request parameter muhimu. Kwa utasema return. Kwa ku return simple kwa sasa hivi unatakiwa tu import kitu kinachoitwa hapa HTTP response. Ndio kwa kujifunza zaidi tuta import HTTP response. HTTP response sasa hapa tutasema pia return HTTP response ambayo tumeimport hapa. Hii itatuwezesha sisi ku return just maneno tu ambayo tukaweka. Maana yake pia anahitaji just content tu na argument na vitu vingine, lakini zote ni option. Kwa anahitaji content ambayo tutaiandika. Kwa content tutaandika labda my name is Yasir for example, my name is Yasir. Then baada ya hapo tukisave moja kwa moja kwamba huyu index URL ya Abani Shop ya project itaenda itaangalia URL ambazo zote zinaanza na product, zitaangaliwa kwenye nini? Kwenye product.urls ambazo ndio hii product.urls. Then ikifika kwenye product.urls itaangalia okay, baada ya product kuna nyingine hapa, kwa hiyo kuna jina. Okay, jina tunamwangalia nani? Tunamwangalia view.index. Then tena kuangalia je, view.index ni nani? Unakuta view.index ni huyu huku, view.index ana return nini? Ana return HTTP response, ana return hichi kitu. Kwa hiyo tukija hapa tukisema hapa to run server sasa hivi python manage.py run server, tukirun server yetu sasa hivi, basi tukija hapa tukirun itatuambia hamna kitu kwa sababu tayari tusha configure URL, na hii ilikuwa ni just default page ambayo imetuonyeshea ile tuliofanya configuration ya Django. Lakini tukishafanya configuration nyingine, maana yake kwa sasa hivi hii default page itaondoka. Kwa hiyo tunatakiwa tuandike okay, tuliandika pale akija na slash product zozote zile atatupa kitu, lakini sisi kwenye slash product tumeangalia hamna kitu. Yani kwa sasa hivi slash product anahitajia, yani alipofika kwenye slash product alivyoenda kuangalia hizi kwenye URLs ambayo tumemwambia baada ya kuangalia kwenye URLs, akishafika kwenye slash product hizi aende kwenye URLs za product.app of course. Kwa hiyo tukiingia hapa product app.urls, tukiingia hapa tunakutana kwamba product.urls anahitaji route nyingine. Maana yake hapa angekuwa empty angekubali, lakini anahitaji route nyingine ambayo ni nini? Ni jina. Kwa slash jina.
Unaona amekubali sasa hivi ameandika my name is Yasir. Kiasi cha kwamba angeenda angekuta kwamba hii path ipo kawaida, yani haina kitu, basi ile ya product tu ingemfaa yeye. Maana yake hapa tungeandika ile ya product tu tukasema slash product, basi unaona angekuwa hana tatizo na wewe. Na hapa sasa hivi tukiandika slash jina ile ya mwanzo slash jina, atakataa, atasema not found, haijui hicho kitu. Kwa sababu gani? Tayari huko tulishabadilisha, tukaambia akija hapa angalie, akiona path tupu ataandika hivyo. Kwa namna kama hiyo. Kwa sasa hivi labda tuache hiyo jina au tuachane nayo, tuweke kwamba akisema tu product akubaliane na hivyo. Lakini pia tunaweka labda h1, nitarap katika h1 hii my name is Yasir, inasoma hizi tags pia. Kwa hiyo ningesema my name is Yasir, then niki run, okay, tulisema mwisho product slash product, unaona imerun ile h1 tags ambayo ni h kubwa. Then nikasema labda hapa nitaandika p tag, p tag ile ya paragraph, nitasema I am student at Sumait University located at Zanzibar, for example. You see, so nitafanya closing tag ya paragraph, then nikisave hapa moja kwa moja, nikija hapa kwenye run utakutana kwamba nayo ipo ile p tag ama paragraph tag, kwa sababu hizi ni block element. Block element maana yake hata kama zipo katika mstari mmoja, hata kama zipo katika mstari mmoja hapa, lakini bado kwamba browser itaload kwamba hii ni tag inatakiwa iwekwe katika mstari mmoja na hii p tag inatakiwa katika mstari mmoja. Tag ambayo ipo katika inline block zile tuna, inline element tunasema ni labda span zile. Mfano hapa hii span, angalia hapa itakuwa katika mstari mmoja na nini na h1. For example span Yahya, then nikafunga hii span. Span itakuwa my name is Yasir then Yahya katika mstari mmoja. Kwa hiyo tukiload hapa unakutana kwamba my name is Yasir, Yahya amekuja chini. I don't think, lakini tutaiona vizuri mbele huko. Nadhani hapa nimekosea, lakini span inatakiwa iwe chini. Lakini hii imerudisha tu kwa sababu hii imerudisha ni mfumo wa HTML imesoma katika HTTP response. Lakini nadhani tukienda katika index.html lenyewe katika HTML file tukiliunda hapa, basi hii span itasoma kawaida. Nadhani hapo utakuwa umenifahamu vizuri kabisa. Kwa hiyo uone kabisa kwamba hii ni mfumo rahisi, ni awesome, ni kitu ambacho ni rahisi kabisa. Unaweza wewe kazi yako ni kufocus na idea yako. Kwa hapa hii maana yake tumeweza kurender kitu kinachoitwa HTTP response. Lakini sisi hatuhitaji hivyo. Sisi tunahitaji kurender kitu kinachoitwa yani yale HTML files ambazo zipo ambazo ndo zitaoneshea zile website zetu. Kufanya hivyo tunachotakiwa sasa hivi tutakuwa hatuhitaji hii HTTP response. Tutakuwa hatuna haja nayo. Ili uone maneno kwa sababu yapo mengi, unaandika tu alt z, maana yake maneno yanakuwa wrapped kwenye Visual Studio Code. Kwa baada ya hapo tunasema sisi hatuhitaji tena ku return HTTP response, tunataka tuhitaji nini? Render. Kwa hii render function itakuwa ina return vitu vinne vikuu. Ya kwanza ni request ambayo ina HTTP request, ni muhimu hii ambayo tumeiweka hapa. Ya pili ni template name, ya maana yake ndio hiyo tunataka tu render hizo HTML files zenyewe ambazo ndio website zenyewe. Tunajua kabisa website zinakuwa build na HTML files na CSS na vitu vingine. Kwa hiyo tunakuta na context mapping. Haya ni mambo ya sasa zile context ambazo zilikuwa zihusike hapo, mambo ya database na vitu vingine na vitu vingi ambavyo tutavisoma mbele. Kwa hiyo unakuta render ina render vitu hivyo. Kwa hiyo ya kwanza ni request, tutaandika request ambayo tumeipasi hapa kwenye index. Baada ya hapo tunatakiwa tu render kitu gani? Template name. Template name lipo nini? Lipo katika string.
Kwa sababu ni string natakiwa tuandike. Sasa template tunaipataje templates? Hapa ndo mfumo mzuri wa Django ulivyo. Template kuipata maana yake sasa hivi hata tuki refresh tukija hapa hamna kitu kilichokuwepo hapo, unaona ni matatizo kabisa. Sasa kufanya hivyo maana yake tutasema template katika mfumo wa Django, maana yake tutakuja hapo kwenye product app, tutatengeneza folder ambalo litaandikwa hivyo hivyo templates. Hii ni convention ambayo unatakiwa uifuate kama ilivyo templates, kwa sababu Django directory itaenda kuangalia jina la folder ambalo limeandikwa templates. Kwa baada ya hapo tutaandika, na ni vizuri kwa sababu templates zinaweza zikatumika pia katika kwamba hii template ikawa itatumika katika product, yani katika application zote katika project, inawezekana hivyo, lakini kwa sababu ni template ambayo inahusianisha tu ile application ya kipekee, yani application tu peke yake, basi tutatakiwa tuiambie kwamba hii ni templates, tutaweka folder lingine ambayo inahusiana na product app, product app, sawa. Then baada ya hapo tutaweka new file na tutaliita index.html kama sasa hivi unavyoona lipo empty. Kwa na hapa kwenye views template name, manake sasa angalia Django ilivyo, haina haja wewe kusema mimi na pass kwamba naandika hapa hilo index.html lipo kwenye templates product html. No, wewe unaandika tu product app slash index.html. Kivipi? Kwa sababu tayari wao wataenda kuliangalia folder lililoandikwa templates. Maanake hapa tusinge pass hii product app folder, lingeenda moja kwa moja, sisi tungetakiwa tuandike tu index.html na ningeenda kufanya kulirender lile folder letu ama file letu la HTML file. Lakini kwa sababu tumeliweka ndani ya folder hii HTML, hii index.html, inakuwa ni rahisi zaidi tukiandika product app na kuionyesha kwamba hii ni specific template, hii ni specific katika hii application husika ya product app. I think I made myself clear hapo. Kwa hiyo unakutana na mambo kama haya. Kwa hiyo tukirun sasa hivi slash product, unakutana na kwamba kuna kitu, yani hamna kitu, na tukiangalia ni kweli kwa sababu index.html sasa hivi halina kitu. For example, tuassume tunaandika labda dummy text, tunaandika Yahya Salim Ali for example. Tukilisave hapa sasa hivi tukirun ili tuoneshe kama ni kweli hili linalorender ni index.html, tuki nini hapa sasa hivi tukirefresh unakutana kama ni kweli Yahya Salim Ali, namna hiyo. Kwa hiyo sasa hivi tuendelee, tuseme labda tunataka tuweke ile HTML tags zenyewe kabisa. Unajua hapa kama wewe ndio mtu wa labda ni backend developer, unamwachia tu mtu wa front end developer hapa afanye kazi yake, yani ile kuonesha kwamba styling nini na nini, alafu wewe baadaye utakuja utaendelea na kufanya vile vitu ambavyo ni backend development, yani vile vitu ambavyo ni behind the scene, lakini ndio inauhuisha ile application ama website husika. Kwa hiyo kufanya hivyo tutaendelea, labda tutaweka labda ile skeleton ya HTML, tutasema hapa exclamation mark then tab, tutapata na ile HTML. Then baada ya hapo tutasema labda h2 English is the best language, lakini pia tutasema labda h4 Python is best programming language, namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, labda tutaipa na style hapa. Ni vile vile yani unafanya kitu kama vile unafanya vile ni HTML ya kawaida, yani usiogope. Kwa hiyo unakuta hapa tunaandika style labda h2 iwe na color yake iwe nini, red. Haya, labda kitu gani chingine tumeandika hapo? Tumeandika h4, h4 color yake iwe nini, pengine ni blue for example. Kwa hiyo unakuta hapo tukisave sasa hivi, tukisave tukirun, unakuta English is the best language and Python is the best programming language, na rangi zipo tofauti. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Thanks, see you next time.